Kama ambavyo nimeeleza, nimehemewa kwa Wanaruangwa kuandaa tukio hili, haijawahi kutokea. Wabunge wote tunamaliza muda, sijawahi kusikia mbunge hata mmoja kaandaliwa shughuli kama hii. Kwa niaba ya familia yangu na mimi mwenyewe nawashukuru sana Wanaruangwa. Huu nauona kuwa ni upendo wa dhati, imani ya dhati, na hakika mshikamano wetu kumbe bado unaendelea. Nilipokaribishwa kwa sherehe hii, naambiwa mnakuja kunishukuru, nilikuwa sijapata picha. Nafika Kitandi nikaanza kuona harufu nzuri. Nafika hapo kwa Alhaji Namulya nikaanza kuona kinachoniita hapa. Kwanza mkaanza kunipima kama bado niko imara, mkataka nitembee kutoka kwa Alhaji Namulya mpaka hapa. Mmeona? Nawashukuru sana Wanaruangwa, nawashukuru sana. Umati ambao nimeukuta hapa, nimezunguka kando kando kukutana na wote mpaka kwa wazee wangu maarufu walionilea hapa Ruangwa mpaka hapa. Hakika nimekuja na Mama Majaliwa kuja kuwashukuru tu kwa haya yote mlionifanyia. Mimi binafsi sijaipata lugha mzuri ninayoweza kuitamka kwenu kwa kuwashukuru, na nyie mkahisi kwamba mimi nimewashukuru, na mimi nikahisi nikaguswa kwamba kweli nimewashukuru kwa haya yote mlionitendea kwa miaka 15 ya utumishi wangu wa uwakilishi wangu hapa jimboni Ruangwa. Wote ni mashahidi. Mwaka 2010 mlinipa ridhaa, mkanituma kazi ya kuwawakilisha, kuwasemea, lakini pia kushirikiana na nyie kuleta maendeleo Ruangwa. Nilitumikia miaka 5. Kasema tumeona dalili nzuri, tunakuongeza tena. Kaniongeza miaka 5 mingine mpaka mwaka 2020. Kasema tunakuona kama unaweza, endelea tena, mkaniongeza miaka 5 mingine. Miaka 15 hii nimejifunza jambo kubwa sana kwenu, wazee wangu, mama zangu na vijana wa Ruangwa. Nashukuru sana wana Ruangwa. Kama ambavyo nimeeleza, sina lugha mzuri, sina neno zuri, lakini naomba mlipokee. Asante sana wana Ruangwa kwa mshikamano wenu mlionipa kwa miaka 15 nikiwa mbunge. Nimeyasikia maelezo yenu kupitia Mheshimiwa Nakumbya, mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Ameeleza, na wakati mwingine alikuwa anaguswa na hisia. Hisia aliyokuwa anaionyesha ni kuonyesha mafanikio tuliyoyapata wana Ruangwa. Na je, mnaamini kwa uwakilishi wangu tumefikia hatua hiyo? Nataka niwaambie, bali ya kwamba nimestaafu, sitawaacha, niko na nyinyi. Mimi nimetokana na wazazi wa Ruangwa, nimezaliwa Ruangwa, nimekulia Ruangwa, nimesoma Ruangwa. Mlinituma na Ruangwa kwenda nje kufanya kazi, mlikuwa mnanipima tu na mkasema rudi niwatumikie. Nimefanya haya yote, haya ni malezi yenu, sina sababu ya kuwaacha, niko na nyie.
Leo tumefanya maamuzi, tumepata mbunge Mheshimiwa Kaspar Mmuya, mtoto wa Ruangwa, mwana Ruangwa, na huyu ni mtoto aliyezaliwa kwenye mfuko wa Chama cha Mapinduzi. Najua mzee Mmuya alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, huyu ni mtoto wake, atafuata nyayo tulizoziacha. Namshukuru Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya kuwa wilaya nikagombea ubunge, akanipa kuwa naibu waziri wa serikali yake, naibu waziri wa elimu TAMISEMI. Nimefanya hivyo miaka 5 pamoja na mabadiliko yote, lakini nilibaki kuwa naibu waziri. Nataka niendelee nimshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati, aliyeniteua kuwa waziri mkuu kutoka naibu waziri. Sio jambo dogo, hili ni jambo la kihistoria, haijawahi kutokea. Leo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli yuko ametangulia mbele za haki. Wana Ruangwa tuendelee kumwombea. Alikuwa mtu mwema, alitupandisha wana Ruangwa kutoka naibu waziri mpaka waziri mkuu. Alijenga imani kubwa sana kwa wana Ruangwa, na tulifanya kazi naye kwa miaka 5 plus. Mimi ninaposimama hapa mbele nikiwa nahitimisha utumishi wa umma, lazima nimshukuru. Na sasa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoingia madarakani aliona kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na mie kama waziri mkuu kwenye serikali yake. Mpaka juzi mwezi wa 10 nilipoona kuwa inafaa sasa kukaribisha vijana ambao naona wanainukia kwenye siasa waingie kwenye ushindani, miongoni mwao mmoja wao aendelee kuwa mwakilishi na sisi tupumzike tuwe washauri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nimekaa naye toka nilipokuwa naanza naibu waziri, yeye akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Mimi naingia waziri mkuu, yeye anaingia makamu wa rais, na anakuwa rais na mimi nakuwa waziri mkuu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuna sababu ya kumshukuru sana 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 sana. Sitaki kurudia wana Ruangwa, lakini mara kadhaa nishawaambia tuendelee kuheshimu viongozi ambao wanatuona wana Ruangwa kwa tunafaa kufanya nao kazi, akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nawashukuru marais hawa kwa sababu walituamini kuwasaidia kazi kwa ofisi zao na tumetumikia zao. Leo ninapokuwa hapa mbele yenu nazungumza utumishi wangu wa miaka 5 kama naibu waziri, utumishi wangu wa miaka 10 kama waziri mkuu, nilikuwa na hawa marais wote. Yote mnayosema yaliyofanikiwa kwenye wilaya hii, hawa walituunga mkono, tuwapigie makofi.